Kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa. Nisikilize, Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Lazaro na mtu mwingine alikuwa anaitwa tajiri. Biblia haikuandika jina lake, ila limeandika thamani ya vitu alivyo navyo, yani utajiri. Anaposema tajiri, maana ni mtu mwenye heshima, ni mtu mwenye mali, ni mtu ambaye anaogopeka, ni mtu ambaye ana fedha nyingi, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu ya fedha. Biblia inasema ya kwamba huyu maskini ambaye anaitwa Lazaro akafariki dunia. Alipofariki dunia, Biblia inasema hivi, hebu tusome. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Oh, kumbe mtu anapofariki dunia mara moja wanakuja malaika kutoka mbinguni, wanakuja kumchukua mtu huyo aliyekufa ndani ya Kristo Yesu. Katika dunia hii tunayoishi tumefichwa mambo mengi. Katika dunia hii kuna tawala zinazotawala. Achana na tawala za dunia hizi ambazo unaweza kuziona. Kuna utawala wa ufalme wa Mungu na kuna utawala wa ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu unafanya kazi na una watu wake, kama unavyotuona sisi leo. Sisi ni watu wa ufalme wa Mungu tulioitwa na Mungu tuje tuhubiri Injili, tuwaeleze watu habari njema ya wokovu ili waamini. Kupitia kuamini wokovu huo wapate kusamehewa dhambi zao, na watakapokufa wachukuliwe na malaika. Kwa hiyo sisi ni ufalme wa Mungu, lakini kuna wengine pia ambao ni wa ufalme wa Shetani, ambaye yanaitwa mapepo, yanaitwa majini, wanaitwa wachawi, wanaitwa na wanafanya kazi zao, wanafanya juhudi kuhakikisha kwamba hakuna mwanadamu yoyote anaweza kuonana na Mungu aliyemuumba. Biblia inasema Lazaro akafariki dunia. Alipofariki dunia Lazaro akachukuliwa na malaika. Alipochukuliwa na malaika akapelekwa mahali fulani panapoitwa paradiso. Nisikilize mpendwa, hapa duniani tunaishi, lakini yako makao ya milele. Wengi wanasema kaburi ni nyumba ya milele. Ni uongo. Nisikilize nikwambie, kaburi sio nyumba ya milele. Kuna maisha mengine baada ya kifo cha mwanadamu. Maisha hayo ndiyo yanaitwa maisha ya umilele. Maisha hayo kila mwanadamu, kila mwanadamu, kila mtu chini ya jua, hawe ni mbabe, hawe ni mwenye nguvu, hawe mwenye uwezo wa kuiongoza serikali, yoyote anaitwa mwanadamu, kufa atakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaweka kifo. Sasa mtu anapokufa anaenda wapi? Wengi wamekuwa wanajidanganya, wanajua mtu ukifa unaenda mbinguni, lakini mbinguni huwezi kwenda hivi hivi. Biblia inasema kwamba apate kupumzika kwa sababu gani? Matendo yake yanafuatana naye. Wewe mpendwa, jioni ya leo, hebu jioji hapo kituoni, hebu jioji kwenye daladala, ukifa utaenda wapi? Jiulize tu maswali hapo ulipokaa, baada ya kifo utaenda wapi? Lakini nataka niseme jioni ya leo, mbinguni hakuna walevi, mbinguni hakuna wazinzi, mbinguni hakuna makahaba, mbinguni hakuna waasherati, mbinguni hakuna wachawi. Lakini wewe hapo ni kahaba, wewe hapo ulipo unafanya uzinzi, wewe hapo ulipo pengine unaweza kuloga kwa siri. Jiulize, baada ya kifo utaenda wapi? Mpendwa, baada ya kifo kuna njia mbili. Biblia inasema ya kwamba pana njia pana na kuna njia nyembamba. Njia pana Wengi wanaipenda njia pana. Ukimwambia mtu hapo duniani wewe ni wa shetani, anaweza akakupiga. Anamchukia shetani. Ukimwambia wewe ni wa shetani, atakwambia mimi si wa shetani, ukome. Lakini hata kama anasema yeye sio wa shetani, ili uonekane wa shetani ni kwa sababu ya matendo unayoyafanya. Wengi wanamkataa shetani, lakini matendo yao wanafanya matendo ya shetani. Na kwa mantiki hiyo, pengine unaweza ukawa unamkataa shetani, lakini unafanya matendo yake. Utakapokufa katika matendo ya shetani, utakuja kuchukuliwa na mashetani na mara moja utapelekwa kuzimu, na hapo ndipo mwisho wako utaanzia hapo. Mwisho wako utaanzia hapo. Wengi wanajivuna kwa utajiri walionao, wengi wanajivuna kwa heshima walionayo, wengi wanajivuna kwa uhai walionao. Lakini nikwambie mpendwa, uhai tulionao ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu Mungu ametupa, ni kwa sababu Bwana ametupa uzima. Lakini nikwambie, uzima huo una mwisho, uzima huo una kikomo, uzima huo una mwisho wake. Kwa hiyo panaitwa sehemu ya watakatifu paradiso. Mtu anapokufa mara moja anakwenda mbinguni, kama alikuwa anaishi katika matendo mema na amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mtu mwingine tena akifa, lakini alimkataa Yesu, aliishi kwenye dhambi, aliishi kwenye anasa, alijiona dunia hii tayari ameiweza. Watu wa namna hiyo mara moja wanapokufa wanakwenda kuzimu. Lakini nikwambie mpendwa, kifo ni fumbo, kifo ni siri, kifo ni fumbo, kifo ni siri. Na unapokufa mara moja unakwenda kukutana na muumba wako. Hapo ulipo umemkataa muumba wako, unaishi maisha ya anasa, unaishi maisha ya kiburi. Ukiambiwa habari za Yesu unazikataa. Lakini nikwambie, kama parapanda itachelewa, kifo kitakushangaza, mauti itakushangaza. Hapo ndipo penye mwanzo wa mwanadamu katika maisha mengine ambayo alihubiriwa akayakataa. Mwaka huu ambao wewe unaishi, mwaka huu ambao wewe unatembea, mwaka jana tumezika watu waliokuwa maarufu duniani hapa. Mwaka jana tumezika viongozi. Acha tu mwaka jana, hata mwaka huu, siku chache zilizopita, walikuwa na mawazo, walikuwa na mambo mengi, walikuwa na fikiri vingi ya kuwa wanaweza kuishi duniani kwa kiasi kirefu. Lakini nikupe pole kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi, maisha ya mwanadamu yanahesabika. Hivyo unavyotembea, unavyokaa na kufikiri, fikiri sana kwamba baada ya hapa kuna maisha ng'ambo ya kaburi. Wengi wanajua kifo kiko mbali, lakini nikwambie, kifo ni siri, kiko mikononi mwa Mungu. Utakapokufa ukiwa nje ya Mungu, ukiwa nje ya Kristo Yesu, jua kwamba wewe ni wa kuzimu, wewe ni wa kuzimu. Jua kwamba wewe ni wa kuzimu. Kama unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, kama unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, jua wewe unaishi na ukifa moja kwa moja unakwenda kuzimu. Kuzimu ni halisi, kuzimu ipo. Usijidanganye na uhai Mungu aliyokupa. Pengine hapo ulipo una miaka 10 mbele, pengine hapo ulipo una mwaka mmoja mbele, alafu uondoke duniani. Pengine hapo ulipo una wiki moja tu ili uondoke duniani. Kwa nini wajivuna? Wajivuna na nini? Wajivuna na nini? Wajivuna na dunia? Kuna watu ambao Wameiacha dunia na walikuwa na majina, walikuwa wana majina, wakitembea wanalindwa, usalama wa taifa unawazunguka, huwezi kuwagusa, bunduki zinaangalia chini, lakini leo miili yao imelala kwenye kaburi. Nataka nikwambie, Biblia inasema mkumbuke Mungu wako kabla siku zako za hatari hazijaja machoni pako. Dunia hii ya leo ni fupi mno. Mungu amekupa miaka 70, amekupa miaka 80, amekupa miaka 60, amekupa miaka 40. Miaka hiyo mpendwa, unayenisikiliza, mtafute Mungu kabla kitabu chako cha maisha ya dunia hakijafungwa. Hakijafungwa. Ninapozungumza na wewe mara hii, wako wanadamu kama wewe, wako Mwananyamala, wanadamu kama wewe wako Muhimbili, mwanadamu kama wewe yuko TMJ, amelazwa, anatumia mipira, analishwa kwa mipira, analazwa kitanda na anakilipia ile hewa anayoivuta anailipia. Lakini Bwana amekupa mzima, Bwana amekupa afya njema. Una muda wa ibada, una muda wa Mungu, unampuuza Mungu. Unaposikiliza habari njema unazidharau, lakini kuna watu wako Muhimbili wanaugua, hawawezi kula tena, hawawezi kuamka, wengine wamevunjwa miguu, wengine wamevunjwa mikono. Bwana amekupa uzima. Ni vyema kumtafuta Mungu na kumwambia asante kabla ya wakati wako haujafika. Ninapokuambia saa hii, kuna watu ambao nyumbani mwao wanaweka turubai, wanaweka mahema, wanaweka viti, wanasema ndugu yetu tulikuwa naye, mpendwa ndugu yetu tulikuwa naye, lakini sasa ameondoka duniani. Nisikilize, leo ninazungumza na mtu, sizungumzi na mwili wako, maana mwili wako, desturi ya mwili ni mavumbi. Nazungumza na mtu aliye ndani, nazungumza na wewe, maana ninaposema mtu ninasema roho ya mtu iliyo ndani, ambayo kwa asili yake roho hiyo inapotoka kwenye mwili tunasema mtu huyo ametutoka duniani, na tunaanza kukimbizana kuupeleka mwili wake kwenye fridge. Unapelekwa Mwananyamala, yanafunguliwa mafriji ya barafu ili kuhifadhi mwili usioze, ili kuhifadhi mwili usinuke, ili kuhifadhi mwili uandaliwe, alafu ndugu zao waje wauage, waage kwa machozi, waage kwa vilio. Nisikilize mpendo, hapo ulipo unaweza ukapiga picha ukakumbuka kuna baba yako mzazi, kuna mama yako mzazi ambaye ulikuwa unampenda wakati umezaliwa, umefikisha miaka fulani hivi, miaka 4, miaka 5. Mama yako alikuwa ni mfanyabiashara, pengine alikuwa ni muuza vitumbua, pengine mama yako alikuwa ameajiriwa na taasisi, pengine mama yako au baba yako alikuwa ameajiriwa na serikali. Lakini siku moja ukiwa kwenye mizunguko yako, pengine ukiwa nyumbani, ghafla baba anaumwa, kichwa kinamuuma, tumbo linamuuma, kifua kinamuuma, alafu ghafla mnaanza kuhangaika, mnahangaika, mnambeba, mnampuliza, mnamuingiza kwenye gari, mnampeleka Muhimbili, mnampeleka Mwananyamala, alafu ghafla unapewa taarifa, anapewa taarifa ndugu yako ya kwamba baba yako mzazi aliyekuwa anakupigania, anakutafutia chakula, anahangaika, anapanda daladala kama wewe unavyopanda. Wakati huo wewe unasoma, unapewa taarifa baba yako mzazi amefariki dunia. Nisikilize, njia ambayo baba yako mzazi aliyoiendea, umemzika, umezika mwili wake kwenye udongo, ndio njia hiyo hiyo utakayoiendea, utakayoiendea, utakayoiendea. Sikiliza nikwambie, kama nilivyosema, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Hata ungelikuwa nani, Una cheo gani? Una heshima gani? Wakati mwingine mwanadamu anaweza akawa anaheshimika akiwa hai, lakini anapokufa na kuzikwa, heshima yake inaondoka kabisa. Imzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Nisikilize, nisikilize vizuri. Kinachompumzisha mtu baada ya kufa, nimesema sio maombi ya katekista, sio maombi ya watakatifu. Kumekuwa kuna udanganyifu, wengi wanadanganywa, wanasema mtu anapofariki ndugu zao wanaweza kuleta sadaka wakaomba Mungu na mtu yule akawa amewekwa katika sehemu inaitwa purgatory, na baada ya hapo katika maombi ya watakatifu wao Mungu akamrehemu mtu huyo, alafu akampeleka mbinguni. Nisikilize jioni ya leo, Bwana Yesu amenituma nikwambie kwamba hakuna kitu cha namna hiyo. Unapokufa katika ulevi, matendo yako yanaambatana nawe. Unapokufa katika uzinzi, matendo yako yanaambatana na wewe. Unapokufa katika wizi, matendo yako ndio yanaamua ni wapi kwenda, ni wapi kukaa, ni wapi kukaa. Matendo yako yanaamua ni wapi kukaa. Kwa hiyo wengi wamekuwa wanadanganywa kupitia wachungaji wengi, kupitia manabii wengi, wanaomba tumwombee marehemu, na kuna sala za marehemu, tumwombee marehemu, lakini Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Unapokufa na kuondoka duniani, mara moja unaingia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao hauwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, ulimwengu ambao una falme yake, ulimwengu ambao una utawala wake, ulimwengu ambao una Mungu anaitwa Mola. Wewe ambaye umemkataa, wewe ambaye umepuuza maneno ya wahubiri, wanahubiri wacha ulevi lakini usikii, wanahubiri wacha uzinzi lakini usikii, wanahubiri habari njema na unazipuuza. Lakini nataka nikwambie na nikupe hole, nikupe hole ya kwamba chochote upandacho utavuna. Hauwezi kupanda marage ukavuna mahindi. Kama umepanda uzinzi utavuna hukumu, kwa maana Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Usitarajie utakufa kwenye dhambi alafu ukamwona Mungu. Usitarajie utakufa kwenye uasherati alafu ukamwona Mungu. Wapendwa, nisikilizeni, Mungu yupo, Mungu yupo. Pengine unaweza ukapumbazika ukajua kuwa Mungu hayupo, lakini nataka nikupe taarifa jioni hii ya leo, nikwambie Mungu yupo, na Mungu wanaoingia katika ile mbingu, wanapoingia wale wanaoingia katika ile inaitwa paradiso, ni watu wanaoishi katika maisha matakatifu. Nisikilize, nitasoma andiko hapa alafu nitaendelea katika kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 16. Nitasoma. Kuna maisha mengine baada ya kutoka hapa, kiburi hakiwezi kukusaidia, jeuri haiwezi kukusaidia, utajiri hauwezi kukusaidia, heshima ulionayo haiwezi kukusaidia, kazi ulionayo haiwezi kukusaidia, cheo chako haiwezi kukusaidia. Kitachokusaidia wewe ni kuishi maisha ya kumpenda Mungu, ni kuishi maisha ya kumhitaji Mungu. Ni kweli unahangaika kutafuta fedha, ni kweli unahangaika kutafuta kila kitu ili upate kula, lakini nikusihi sana, hangaika pia kumtafuta Mungu. Usimsahau Mungu, maana Mungu ni wa milele. Lakini shetani au maisha haya yana kikomo, yana mwisho, yana kikomo, yana mwisho.
Maisha haya yana kikomo mpendwa, yasikupumbaze, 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 yasikupumbaze. Ndugu yangu, napokwambia wakati huu ninapozungumza na wewe rafiki mpendwa, na watu ambao wako Mwananyamala wanakata roho sasa hivi. Ninapozungumza na wewe, kuna watu wako Moi walikuwa wanafanyiwa operation. Kuna watu ambao wako Muhimbili, wengine wanafanyiwa operation, wengine wanajifungua, wanajua, walifikiri ya kwamba watakapokwenda hospitalini daktari atawasaidia au dawa zitawasaidia, lakini nikwambie, dawa unayoinywa leo, pengine unakunywa dawa ya malaria, unakunywa dawa inaondoa malaria yako, lakini ikumbukwe hiyo hiyo dawa ya mseto, kuna mwingine anaumwa malaria anakufa kwenye malaria. Hiyo dawa unayokunywa imetuliza maumivu yako, imeondoa magonjwa yako. Leo inaweza ikaondoa magonjwa, lakini ipo siku hiyo dawa haitaweza kutuliza. Ni wakati ambako hesabu zako zimetimia hapa duniani, zimetimia hapa duniani, zimetimia hapa duniani. Ninazungumzia habari za Yesu, Yesu anayebadilisha, Yesu anayeokoa. Achana na Yesu wa mchongo. Wengi wamekuwa na Yesu lakini si Yesu. Unawakuta watu anakwambia Bwana asifiwe, lakini amevaa kimini, amevaa kimini, amevaa kimini. Tumekuwa na makanisa leo ambayo makanisa hayo yanatia aibu. Unaingia kanisani unakuta watu wamevaa nusu uchi. Nataka niseme mimi nimekuja kumhubiri Yesu, nimekuja kueleza habari za Yesu. Pengine mchungaji wako hajasema, lakini mimi ninasema Bwana amenituma nikwambie ya kwamba wokovu ni badiliko. Bwana amenituma nikwambie kuokoka ni kugeuka. Huwezi ukasema umeokoka lakini bado unavaa mavazi ya kikahaba. Huwezi ukasema umeokoka bado unavaa kimini. Huwezi ukasema unaokoka alafu bado unaishi kama ulivyokuwa unaishi kipindi ukiwa kahaba, kipindi ukiwa kahaba. Leo hii tuna watu wamekataa kuhubiri ukweli, kuambia watu habari za Yesu. Mungu anazuia kwenda kinyume na mpango wake. Leo makanisa mengi yanatia aibu, yanatia aibu, yanatia aibu. Wengi wao wamekuwa wampendi Mungu, lakini wanataka vitu vya Mungu. Leo tuna watu ambao wamejaa makanisani, lakini ukiwauliza makanisani wanatafuta nini, mwingine atasema anatafuta upako. Upako wa nini? Upako wa kuponywa, upako wa kufunguliwa. Hawana haja na Yesu, wana haja na uponyaji. Na ndio maana kila itopo leo watu wanaibiwa, watu wanaibiwa fedha zao, watu wanafanyiwa vitu vibaya. Niliwahi kuona mshirika mmoja alikuja kanisani akaniambia, mchungaji, ninapokuambia sasa hivi nimetoka kwenye kanisa moja liko pale Mikocheni. Nilipoingia pale kanisani, mchungaji akaniambia nitakiwa kufanyia maombi ya deliverance, lakini maombi haya nitakufanyia maombi haya ukiwa una nguo na mimi nikiwa sina nguo, kwa sababu watu wanatafuta uponyaji, hawatafuti Mungu. Matokeo yake wanaingia kwenye shida. Wengi wamezulumiwa viwanja, wengi wamezulumiwa nyumba zao, wengi wamezulumiwa fedha, watu wamewadhulumu. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanatafuta uponyaji lakini hawamtafuti Mungu. Lakini nataka nikwambie, nimemleta Yesu awezaye kubadilisha maisha yako, awezaye kubadilisha tabia yako. Yesu akiingia ndani anakubadilisha kabisa. Hakuna aliyekuwa muhuni. Miaka ya zamani unaoniona mimi nilikuwa muhuni, nilikuwa mtu hatari sana, lakini Yesu leo amenitengeneza.
Nilikuwa kwenye makundi ya tari. Ukisikia yale makundi ya kawe, makundi ya zamani, yale makundi ambayo yalikuwa ni hatari, makundi ambayo yakikutana na wewe lazima uchojoe kila kitu. Lakini leo ninamhubiri Yesu. Yesu yule aliyeingia kwangu akanibadilisha, nikaacha wizi, nikaacha mambo mabaya. Ndio huyo Yesu ninayemtangaza, sio yule Yesu wa mchongo ambaye wengi wanasema Bwana asifiwe, wakati maisha yao hayamtangazi Yesu. Mtu anasema Bwana asifiwe, lakini ukimwangalia kuanzia juu mpaka chini unaona kabisa ni kama mtu anayejiuza. Leo hii watu wamekuwa wanatia aibu. Nenda makanisani uone. Na kwa sababu wengi wahubiri ukweli, wanahubiri mambo ya fedha, mambo ya sadaka, mambo ya fedha, watu watoe fedha. Wamesahau kuambia ukweli ya kwamba baada ya kifo kuna hukumu inakuja kwao. Ni sawa, unaweza kupata uponyaji, unaweza ukapona, lakini kwenye Biblia kuna watu ambao waliponywa. Kwa mfano Bartimayo kipofu. Kwa mfano Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Huyu Lazaro alikufa baada ya siku 4, Yesu akamfufua. Lakini Lazaro huyu ninayemhubiri leo